Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania TNMC bwana, tumetia kambi katika viwanja vya Temeke maarufu kama viwanja vya Sabasaba. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kubwa inayohusiana na Baraza la Uuguzi na Ukunga. Moja kabisa, wananchi waweze kulifahamu Baraza la Uuguzi na Ukunga ni nini, lakini pia zipo shughuli nyingi ambazo tunazifanya hapa. Lakini moja ya jambo kubwa ambalo tunalifanya ni pamoja na usajili wa awali kwa maana ya student indexing, dirisha ambalo lipo wazi hivi sasa, na mwishoni mwa mwezi huu basi dirisha inaenda kuwa tamati. Sasa leo nimeenda kuhudumia baadhi ya wateja, lakini mmoja wapo yeye anaitwa Yusta Muro. Yeye ameenda kupata huduma ndani ya dakika 5 na atatuambia huduma gani ambayo amepata. Yusta, habari?
Nzuri.
Kwa majina kabisa unaweza kufahamu. Mimi nakutambulisha kama Yusra Muro. Kuna sehemu ambayo jina nimelisahau pengine?
Naitwa Yusra Bakar Muro, ni mwanafunzi wa chuo cha uuguzi cha Kairuki na nilikuja hapa kwa ajili ya kuhudumiwa huduma ya indexing ya akaunti yangu. Ya, nashukuru huduma ni ya muda mfupi na sikutegemea kama itakuwa ni haraka hivi.
Hivi kwa dakika ambazo umezitumia na gharama ambayo umesafiri, umeona zinaendana kweli?
Hapana.
Umetumia gharama kama shilingi ngapi mpaka kufika hapa? Na muda umetumia muda gani?
Muda nimetumia kama lisaa, lakini pia gharama.
Yaani muda uliotumia lisaa zima imeendana na huduma ambayo umepata?
Hapana.
Dakika ngapi zimetumika pengine?
Nahisi 4-5 hivi.
Zimetumika. Lakini changamoto yako kubwa ilikuwa ni indexing.
Ndio. Ndio.
Na mpaka sasa jambo kubwa ambalo unawashauri wale ambao wamekwama kabisa kwenye zoezi la indexing, unawashauri nini pengine?
Na washauri wasikomae wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wengi wanalazimisha kutatuliana wenyewe kwa wenyewe, alafu mwisho wa siku wanakwama, alafu pia inakuwa muda unakuwa umeenda. Kwa hiyo nawashauri kwa ambao wapo majumbani, mashuleni, wangefika hapa bandani.
Tukiachana na zawadi ambayo pengine naweza nikakupatia siku ya leo, hebu tuambie ukweli, mambo yapi ambayo ya kipekee umeyapata kupitia banda letu la Baraza la Uuguzi na Ukunga nje ya huduma ya indexing?
Ndio.
Umeenda kufahamu nini kuhusu baraza?
Nimejifunza kuhusiana na kanuni 7 za uuguzi, ambayo mojawapo ni utu na heshima kwa mgonjwa. Nimekumbushwa pia weledi wa kazi, kutunza siri za mgonjwa, lakini pia kushirikiana na wahudumu wote wa afya pamoja na wengine katika kituo cha hospitali. Yeah.
Unakwama wapi muuguzi na mkunga yote uliopo ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania? Ni rahisi sana kutufikia. Unaweza kutupigia simu kupitia 0736 00 60 60 au unaweza kutuandikia kupitia WhatsApp namba zetu zinazoonekana hapa chini. Nikukumbushe tu kwamba Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania hii ni mamlaka ya kisheria ambayo ina jukumu moja la kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma zilizo bora na salama kwa kuhakikisha kwamba linasimamia vyema wanataaluma na taaluma yenyewe ya uuguzi na ukunga kwa kusimamia hizi vyema hizo taaluma ziweze kutoa huduma zilizostahiki kwa mujibu wa sheria. Ikumbuke kwamba Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania hili lilianzishwa toka mwaka 1952 na ikumbuke kwamba ni baraza kongwe kuliko mabaraza yote nchini. Mimi nikusihi tu ya kwamba ni muda wa kuuisha leseni yako ewe muuguzi na mkunga, lakini pia dirisha linakwenda mwishoni kwa wewe ambaye unafanya usajili wa awali kwa maana ya student index. Hakikisha kwamba unaingia kwenye akaunti yako na kufanya marekebisho yale yote ambayo yanahitajika. Lakini wewe ambaye unauisha leseni, hakikisha kwamba una CPD zote zinazotoka katika maeneo yote manne, maeneo yote matatu, moja ikiwa ni eneo la accredited CPD, nani accredited CPD pamoja na online CPD. Hakikisha una CPD hizo zote za kutosha na uishe leseni yako kwa wakati. Naitwa Ezekiel Nyarusi, afisa uhusiano Baraza la Uuguzi na Ukunga. Shukrani sana Yusta.
Asante.
Karibu tena.
Asante.
Wauguzi na wakunga.